Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, ni ubaya kwa Simba na ubwela kwa Yanga. Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia kuhusiana na taarifa hii ya kuhusiana Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo bwana ulikuwa na amsha nyingi mwanzo hadi mwisho. Max Nzengeli ndiye aliyepeleka kilio Msimbazi kwa bao lake ya dakika 44 kipindi cha kwanza. Sasa tumekuandalia hapa taarifa kuhusiana huo ubaya kwa Simba, ubwela kwa Yanga. Na sasa ili kuweza kuipata taarifa hiyo kwa uzuri kabisa, tukukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi, ungana nami mwanzo hadi mwisho ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha taarifa yoyote ile ya kimichezo. Bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Sasa habari kamili bwana ni kwamba Yanga wameendeleza ubabe wao kwa Simba baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa mchezo huo bwana uliokuwa na amshamsha nyingi mwanzo hadi mwisho, Max Nzengeli ndiye aliyepeleka kilio Msimbazi kwa bao lake la dakika ya 44 ya kipindi cha kwanza. Lakini mchezo ulianza kwa kasi kukiwa na mashambulizi ya hapa na pale, ambapo Simba walikuwa wa kwanza kushambulia lango la Yanga baada ya Shomari Kapombe Show Me The Way kupiga cross dakika ya kwanza, lakini wenzake wakashindwa kuitumia vizuri, Djigui Diarra akaidaka. Ilikuwa ni Yanga walilipa shambulizi hilo dakika ya 3 baada ya Prince Mpumelelo Dube kupokea pasi nzuri kutoka kwa Pacome Zouzoua, akachagua eneo zuri ya kupeleka mpira ukampita kipa wa Simba Musa Kamara, lakini ukaishia kugonga nguzo ya pembeni kwa chini na kurudi uwanjani, Simba wakaokoa. Sasa ambacho fahamu ni kwamba hadi inafika dakika ya 15 tangu kuanza kwa mchezo huo, Simba ilikuwa imefanya mashambulizi matatu ya Yanga mawili. Mchezo ulitawaliwa na kasi, huku kila timu ikionekana kupokonya mpira ndani ya muda mfupi baada ya kupoteza, jambo lililofanya kutokuwepo timu iliyofikisha angalau pasi 10 kwa wakati mmoja kabla ya mpinzani kumpokonya. Sasa Yanga bwana walikuwa na furaha zaidi kipindi cha kwanza baada ya Maxi Mpia Nzengeli kuwapa bao la uongozi. Ilikuwa ni dakika ya 44 akimalizia pasi nzuri ya Pacome Zouzoua baada ya kupigwa 1-2 za maana na nyota wa kikosi hicho. Lakini hilo ndio bao la tatu Maxi anaifunga Simba tangu alipoanza kukutana nayo msimu uliopita, ambapo mawili aliyafunga katika ushindi wa mabao 5-1. Sasa dakika ya 45 za kwanza kulikuwa na faulo nyingi zilizofanyika zikifika 14, kila upande ukiwa nazo 7, ambapo Debora Fernandez akiongoza kwa kuwa nazo 3, wakati Khalid Aucho akifanya 2 na kuwa kinara wa Yanga. Ilishuhudiwa makocha wa timu zote mbili, Miguel Gamondi wa Yanga na Fadlu Davids wa Simba Sports Club, wakisimama muda wote wa dakika 45 za kwanza wakitoa maelekezo ya hapa na pale kwa wachezaji wao na kuacha viti wazi ikionekana ni vya moto kwao. Waliporudi kipindi cha pili, Fadlu alivua koti la suti alilovaa kipindi cha kwanza na kubaki na shati, wakati Gamondi akiendelea na muonekano wake wa mwanzo akiwa na t-shirt na track suit.
Kipindi cha pili wakati kinaanza, Yanga walifanya mabadiliko kwa kumtoa Prince Mpumelelo Dube, nafasi yake ikachukuliwa na Clement Mzize. Na wakati Simba nao walimtoa Mzamiru Yasin, akaingia Augustine Okejepha. Sasa Gamondi bwana, katika kuendelea kulinda uongozi wa bao lake, dakika ya 63 akaamua kumtoa kiungo mshambuliaji Duke Abuya, akampa nafasi kiungo mkabaji Mudathiri Yahya ambaye pia ana uwezo wa kucheza kiungo mshambuliaji. Sasa Fadlu bwana, kila alipokuwa akiangalia muda anaona hakuna dalili ya bao. Dakika ya 70 akawaingiza mchezoni Kibu Dennis na Fabrice Ngoma, akawatoa Steven Mukwala na Deborah Fernandez. Lakini haikuishia hapo. Dakika ya 75 akatoka Shomari Kapombe na Edwin Balua, akaingia Kevin Kijili na Freddy Colbran. Clatous Chota Chama aliingia kupambana na waajiri wake wa zamani, yani Simba Sports Club. Hiyo ilikuwa ni dakika ya 77 akichukua nafasi ya Stefan Azizi Ki. Lakini mchezo huo ulitawaliwa na mastaa wa kigeni zaidi kutokana na kuwa na idadi kubwa, ambapo kati ya nyota 22 wa pande zote mbili wazawa walikuwa 6 pekee, wawili wakiwa manahodha Dickson Job wa Yanga na Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club. Sasa Yanga bwana walianza na kikosi kilichokuwa na wazawa wawili pekee ambao ni Ibrahim Bacca na Dickson Job. Kikosi kamili kilikuwa hivi: Djigui Diarra, Yakwas, Shadrack Boka, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Prince Dube, Stefan Azizi Ki na Pacome Zouzoua. Lakini kwa upande wa Simba walianza na wazao wa nne: Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Mzamiru Yasin na Edwin Balua, wa kimataifa wakiwa 7. Lakini kikosi chao bwana kilianza hivi: Musa Kamara, kikosi cha Simba ambacho alianza golini Musa Kamara, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Chamou Karaboue na Che Malone Fondoh, Deborah Fernandez, Edwin Balua, Mzamiru Yasin, Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua na Joshua Mutale. Simba wamepoteza mchezo wa tatu mfululizo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans baada ya msimu uliopita kwenye ligi kufungwa 5-1 na 2-1. Lakini pia hii ni mara ya tatu mfululizo Simba inafungwa na Dar es Salaam Young Africans katika ngao ya jamii iliyochezwa uwanja wa Benjamin William Mkapa baada ya mwaka 2021 matokeo kuwa 1-0 na 2022 kuwa 2-1. Hii ndio kamera mwandishi ambayo tumekumulikia kuhusiana na taarifa hiyo ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, ambapo mbungi ilikuwa ya aina yake, boli lilitembea si kwa Simba ambao wao karibuni nusu ya timu nzima ni wageni, lakini si kwa Dar es Salaam Young Africans ambao wao karibuni nusu ya timu nzima ni wale wale wa msimu wa ule uliopita. Lakini mbungi ilipigwa, Pacome Zouzoua alionyesha ubora wake, lakini kina Deborah Fernandez nao wakaonyesha balaa lao pale na kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho kocha Fadlu Davids amewaagiza kule kunako uwanja wa mazoezi. Lakini bahati haikuwa kwao na Simba. Ndipo ambapo Dar es Salaam Young Africans dakika ya 44 kupitia kwa Maxi Mpia Nzengeli wakaweza kupachika bao kabla ya kwenda mapumziko. Dakika chache tu ama sekunde chache tu kabla ya kwenda mapumziko, basi zile 1-2 1-2 zilizopigwa, Maxi Mpia Nzengeli akamaliza shughuli kwa kuiandikia Dar es Salaam Young Africans bao 1 Kwa 0. Hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa nikukumbushe tu, kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.